Miundombinu ya kusafirisha umeme imeongezeka na kufikia jumla ya kilomita 7745.4 ikiwa ni ongezeko la asilimia 21.7 ikilinganishwa na kilomita 6363.3 za mwaka 2022/23. Pili, kuanza kutumika kwa njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 400 kutoka Julius Nyerere hadi Chalinze pamoja na kituo kipya cha kupoza umeme cha Chalinze cha kilovoti 400, 210 na 132 kinachotumika kupoza na kusafirisha umeme unaotoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tatu, kukamilika kwa asilimia 99 kwa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Morogoro hadi Dodoma kwa ajili ya uendeshaji wa treni SGR. Nne, kukamilika kwa asilimia 99.4 kwa mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Singida, Arusha na Manga. Aidha, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Arusha hadi Namanga yenye urefu wa kilomita 114.3 umefikia asilimia 97.5 na kituo cha kupoza umeme cha Lemuguru kimekamilika kwa asilimia 100 na kuwashwa. Tano, miundombinu ya kusambaza umeme imeongezeka na kufikia kilomita 176,750.9 ikiwa ni ongezeko la asilimia 4.9 ikilinganishwa na kilomita 168,548.5 ya mwezi Mei 2023. Sita, jumla ya wateja milioni 4,784,297 wameunganishwa na umeme hadi kufikia Machi 2024 ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.4 ikilinganishwa na wateja milioni 4,319,258 waliokuwa wameunganishwa na umeme Juni 2023.